Ngala, wewe ni mtu mbaya sana. Kumbe ndio umenichonganisha na mke wangu.
Nini?
Aise. Ama kweli kikulacho kingo ni mwako.
Tena mwanadamu wewe, leo umenikuta na mudi ya kuchinja shingo ya mtu. Ngoja nikuonyeshe.
Oya, ili huu msumari uzame zaidi, inabidi tuwafuate viongozi. Ah, jamaa akafungwe, afu akafie jela. Huyu jamaa kafuata panga.
Hapo safi sana. Na wakikutwa wameshikiana mapanga, lazima wafie jela. Nenda kamwite mwenyekiti. Eh? Nenda kamwite mwenyekiti. Nenda. God, nenda kamwite mwenyekiti. Nenda kamwite mwenyekiti. Jamaa ya kuilika jipanga. Ye. Agomba muchenje ye mugaki ya Mungu.
Oh wivu, oh wivu, hata ufai. Oh wivu,
Leo nakuchinja.
Kwa nini unajichukulia sheria mkononi?
Mwenyekiti, huyu kanivurugia maisha yangu kweli. Kafanya huyu ulimwengu nione mchungu kabisa.
Sasa nini shida? Hebu niambie. Kinaendelea nini hapa?
Mke wangu. Mke wangu. Nisamehe.
Nisamehe mke wangu.
oh wivu, oh wivu, hata ufai. Oh wivu ni hatari sana. Ona sasa umevunja ndoa, atafanya nini sasa? Ah, oh wivu haufai kabisa. Kama mmependana nyie, simuoe wa kwenu, mbona wako kibao kuliko mlichotufanyia. Ona sasa tumebaki mabachela sababu yenu nyinyi. Wivu sio mzuri. Oh, oh, oh. Ah, tafadhali nielewe.
Mbona siwaelewi?
Mwenyekiti, hapo awali tuliishi vizuri.
Mama wangu. Niambie mke wangu.
Mume wangu,
Naam.
hapa inabidi ujiandae haraka haraka, maana mwenzio yupo karibu hapa kukupitia.
Hapo mke wangu. Tunajua ni kama asali. Uishi utamu muda wote natamani kukutazama tu. Ila hapa kiofisi. Kiafisa. Na kakofia unyama.
Sawa.
Aya. Mimi dunia hii. Kwa hiyo
Amagamba boy.
ni buke boy. Ni hatari.
Shem, mwachie huyo bwana ametosha. Baba, tuingie mzigoni.
Baba, tunafuata mzigo sasa hivi, lazima wale mchicha.
Lazima
Lazima wale mchicha. Wanaona mbali, wanakuwa wanaona vitu vizuri kama hivi.
Na mimi wa kwangu huyo.
Cheupe da. Shemela.
Baba, twende baba. Jamani, bye.
Allah. Twende baba.
Bye. Bye.
Hivi unawaona hawa mbrukenge wanachotufanyia hapa? Wametugeuza kama watoto kuangalia katuni.
Ni kweli unavyosema, hawa watu wanakera sana ise. Wanaboa. Hapa wanatuguza kama maboya vile. Wanatutea mapenzi ya kihindi. Haiwezekani. Lazima tufanye kitu.
Sasa inatakiwa tufanye kitu hapa ili wapoteane kama moshi wa sigara.
Ikiwezekana hii kazi tuanze mapema. Maana wanatuguza kama midoli.
Sasa fanya kitu. Sio nataka kuende nani kule bafuni. Fanya hivi. Allah! Tutafanyaje? Ndio hali ishakuwa hivyo. Nenda ukatulize hivi. Kapiga piga jamaa yangu. Utafanyaje? Nenda katulize tu jamaa yangu hamna mchanga. Nenda kapiga piga bafuni. Chapu chapu bwana na mimi nataka. Changamka sasa basi. Tafanyaje? Hatuna mwake. Kapiga piga chapu chapu vipi wewe? Changamka. Kapiga piga hapo na mimi namalizia hapa. Sasa sabuni nayo ni moja. Hebu piga piga hapa hapo uje tuangalie cha kufanya. Piga piga hapo leta sabuni.
Wanda mke wangu.
Niambie mume wangu.
Hiyo abe mume wangu tunapitizaga mpaka kumwaga. Wanda, kila tuwapo leo nazidi kukuona mke bora sana kwangu.
Usijali mume wangu. Hata mimi kila inapopita sekunde thamani yako inazidi kuongezeka maradufu.
Wow. Asante sana mke wangu. Ni wanawake wachache sana naweza kusema wameshaisha, hawapo wenye kuvumilia hali duni. Wanda, unajua nakufananishaga na nini? Nakufananishaga na chemchemi iliyotokeza ghafla jangwani kuja kunisaidia ndiko nilikuwa natapatapa wapi nipate maji mama. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Wow. Jangala rafiki yangu, na matatizo makubwa sana na nahitaji mchango wako.
Ni matatizo gani ya best? Naomba uniambie, maana rafiki wa kweli hakufai kwa dhiki.
Mke wangu ana mavimbe tumboni na pesa inayotakiwa 50,000 tu niliyopeleza ili akafanyia operation, maana ugonjwa unapelekea mpaka tunakosa mtoto rafiki yangu.
Haina shida rafiki yangu, hiyo ndio akiba niliyokuwa nayo, ila nitakusaidia, wala haina shida kabisa. Pia pole sana best.
Asante sana Jangala, nimeamini wewe ni super best brother.
Pamoja.
Umekolea nazi mchicha, umekolea nazi mchicha, umekolea nazi mchicha, umekolea nazi mchicha huo. Amagambo boy, amagambo ni bukebuke.
Ni hatari. Amagambo boy. Ni bukebuke boy.
Janjani.
Jani forever.
Huo mchicha huo.
Tukitoka mnatusema hapa muna urafiki. Urafiki gani wa mashaka? Asa umefanya nini? Nisamehe kipenzi, sikufanya kusudi, nilidanganywa baby, tafadhali nielewe.